Afrika ndiyo makazi asili ya ndege mkubwa zaidi duniani maarufu mbuni. Kiasilia ndege hawa hawapatikani sehemu yoyote nyingine isipokuwa kwa kuhamishwa kutoka Afrika kwenda sehemu zingine. Kuna aina mbili ya mbuni. Mbuni wa kawaida ambao wanaishi katika sehemu ya kusini mwa jangwa la Sahara ambao ni pamoja na Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan na wanaelekea hadi Tanzania. Spishi hii pia inapatikana kusini mwa bara katika maeneo kama Namibia, Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini. Halafu kuna mbuni wa Kisomali anayeishi katika pembe ya Afrika ikiwa ni pamoja na nchi kama Ethiopia, Kenya, Somalia na Djibouti. Mbuni ndio ndege wakubwa zaidi. Licha ya kuwa na uzito wa takriban kilo 130, ni wanyama pekee wenye miguu miwili wenye kasi zaidi ya kukimbia kama kilomita 69 kwa saa. Miguu yao ni ya kipekee kwa urefu wake na inasemekana teke la mbuni lina uwezo wa kumuua hata simba. Akisimama anaweza kufika urefu wa mita 3 wakiwa na shingo ndefu na kichwa kidogo. Pia wana macho makubwa yenye upana wa sentimita 5. Wataalamu wanasema macho yake ni makubwa hata kuliko ubongo wake. Mbuni anaweza kuishi hadi miaka 50 na mayai yake yanaweza kufikia uzito wa hadi kilo 1.5 na kutotolewa baada ya siku 40. Katika karne ya 18 manyoya ya mbuni yalikuwa maarufu sana katika mtindo wa wanawake, hivyo kuadimika Afrika Kaskazini yote. Kama sio jitihada za ufugaji binafsi wa mbuni ulioanza rasmi mwaka 1800, basi pengine ndege huyu angetoweka. Leo mbuni wanafugwa na kuwindwa kwa ajili ya manyoya, ngozi, nyama, mayai na mafuta yake, wengine wakiamini kuwa mafuta ya mbuni yanasaidia katika kutibu magonjwa kama kisukari. Mabadiliko ya tabia nchi, matumizi ya maeneo ya wanyamapori kwa shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa imechangia kupungua kwa idadi ya mbuni duniani.